Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Natumai kwamba umekuwa na siku njema ama usiku mwema ama popote pale ulipo, labda depending the time ya kule uliko, labda wale ambao wanaishi kule mbali na East African time, labda ni asubuhi kwenu, wengine ni jioni, wengine popote pale ulipo, uhali gani? Karibu tena zaidi, tunaende kwa himizo kwa kiduchu tu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na kwa siku kadhaa tumekuwa tukisoma katika kifungu hiki cha Samueli, tukijifunza mengi kutokana na Mefiboshethi. Inasema Mefiboshethi, sawa. Na kuna mengi ambayo tumejifunza pale. Kama ndio wajiunga nasi, karibu sana, be our guest this morning, na tunashukuru Mungu kwa wema wake. Na kama basi umekosa, maana napenda kwenda na msururo, kama basi umekosa, ukienda pale kwenye mtandao utafute himizo za siku mbili tatu hivi zimepita, bila shaka ukifuatia na hii utapata tukiongea kuhusu swala hili, tumekuja nalo kwa muda. Kwa hiyo basi kama umekosa pale rudi tu pale kwenye mtandao, utafuta tu Victor Mandala Himizo na utapata moja kwa moja kwenye YouTube pale. Victor Mandala Himizo kwenye YouTube pale utatupata pale moja kwa moja. Make sure umesubscribe pale usikose lolote. Naam. Na napozidi pale kwa pamoja, nikaona tafakari tu kuhusu kifungu hiki. Niruhusu turejelee pale tusome andiko hili, kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 9. Niruhusu tusome tu mstari wa kwanza hadi wa 3 mara tena. Biblia inasema hivi: siku moja Daudi aliuliza, je, kuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Shauli? Kama yuko, ningependa kumtendea wema kwa ajili ya Yonathani. Kulikuwa na mtumishi wa jamaa ya Shauli aliyeitwa Siba. Siba aliitwa kwenda kwa Daudi. Mfalme Daudi akamuuliza, je, wewe ndiwe Siba? Naye akamjibu, naam, mimi mtumishi wako ndiye. Mfalme akamuuliza, je, hakuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Shauli? Kama yuko, ningependa kumtendea wema wa Mungu. Siba akamjibu, yuko mwana wa Yonathani, lakini yeye ni kilema. Naam. Anasema yuko mwana wa Yonathani, lakini yeye ni kilema. Na napoangalia pale, najaribu kuelewa andiko hili. Naam, ametafuta mfalme pale, ametafuta kilo safi tu, anasema amekumbuka, amefika mahali amekumbuka. Na asubuhi ya leo si Mungu akukumbuke tu. Labda kuna mtu ambaye, kuna mambo ambayo labda ulitenda, ama hata kama si wewe, wazazi wako walitenda, si Mungu awakumbuke tu, akukumbuke tu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nani ambaye nazungumzia, lakini kuna wema ambao uliutenda wakati fulani, kuna mazuri ambayo uliyatenda kwa wakati fulani. Vile vile huyu ambaye alikumbuka akasema hapana. Naam, anyway, hiyo ilikuwa ni by the way. Kwa hivyo Mungu akukumbuke popote pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hivyo basi mfalme akakaa akakumbuka, Yonathani alinifanyia hivi, kwa hivyo ningependa kutendea tu mtu. Kwa hiyo yani hata kama si Yonathani mwenyewe, kwa hiyo familia yao tu, mtu yote angalau, kuna watu ambao Mungu anaweka mzigo ndani mwao kwamba wasipotenda lolote kuhusu hicho kitu watasikia ni kana kwamba watalipuka. May that be your portion this morning, kwamba mtu afike mahali anabubujikwa tu na kutenda wema, yani mpaka asipo kutendea wema anasikia ana amani, akose amani kwa jina la Yesu. Sijui nani, labda umemtendea wema, umekuwa mtu umemsomesha, akumbuki kwamba ulimsomesha, uling'ang'ana, labda umemsaidia, ulimpokota mahali ukawa kama mzazi wake na kadhalika, na alikusahau. Baada ya kufaulu alikusahau. Wanadamu ni hivyo, tukishatoka mahali, ukifika mahali juu unasahau ulikotoka, na hata wakati mwingine si kusahau, unajisahaulisha. Ruhusu nitumie lugha for lack of a better word, unajisahaulisha kule ulikotoka. Si mtu akosa amani asubuhi ya leo ili akakutende wema kile Mungu amekusudia. Kuna nafasi fulani anaweza, kuna neno tu anaweza kanena maishani mwako na maisha yakabadilika. Kwa hivyo huyo mtu akukumbuke siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza na nani asubuhi ya leo kwamba unaenda kukumbukwa. Si haya nilikuwa nimepanga kusemezana nawe, lakini nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba Bwana anaenda kukumbuka. Anaenda, you see, nakumbuka, inanikumbusha mtumishi wa Mungu kwenye Biblia ambaye alifika mahali akakosa usingizi, mfalme akakosa usingizi, akaanza kuangalia kwenye daftari, kwenye vitabu pale, na akagundua kuna Unakumbuka so and so alifanya hivi akaokoa maisha ya mfalme, alitendewa nini? Akajiuliza alitendewa nini? Na alipoulizana hivyo akamwambia huyu hakutendewa chochote. Akasema aitwe, aitwe mara moja ili atendewe wema. Asubuhi ya leo nahisi tu nikujuze kwamba si hilo nilikuwa nimepanga kusema wala kuhubiri wala kuhimiza nalo, lakini nahisi kuna mtu ambaye basi umesahaulika, kuna hali imekuvunja moyo. Wakati umetendea mtu wema alafu afike mahali unasikia times 10. Wacha niongee ndio upate kunielewa vizuri. Nirudi hapa karibu. Ushaifika mahali ukapatana na mchumba, labda ni mchumba ambaye mnapanga kuoana, awe ni wa kiume ama wa kike, na ikafika mahala ambapo alifika mahali ana struggle financially, na wewe ukaamua kumsaidia na ukaingilia pale, ukaamua hata kumsomesha, ukijua huyu ni mke wangu, atakuwa tu mke wangu in a few days, kwa hivyo wacha ni invest kwake. Ukainvest, ukainvest, alafu baada ya yeye kufaulu, pap, akakanyaga kubwa kubwa, akakuona kama takataka, anakwambia pesa yako kwanza niandikie ni ngapi nitakulipa. Saizi I have money, I'll pay you. Huku una invest kwake ndiye akuje kulipa baadaye. Lakini ndio in fact wakati ambapo anakuongelesha na maringo hivyo, nguo ambaye amevaa ni hilo ulimnunulia. Hey. Ai, unasikia hey. Unaangalia mwanaume, yani mlipatana kama anakaa mchafu, hayuko yani. Sasa ndio huyu umefika mahali kwanza kazi yako nayo ni wewe ndio ulimconnect ndiye akapata hiyo kazi. Alafu sasa baada ya kupata kazi ana mihela, ndio huyu ako na mpango. Yaani ndio huyu anakuacha pale na madharau. Anasema wewe si mrembo tena. Yaani unaangalia uchungu na kuingia. Lakini naomba asubuhi ya leo, licha kwamba nilikuwa najaribu kueleza hivyo ndio upate kujua vile ambavyo unatendea mtu wema, alafu anafika pale anakusahau, unasikia uchungu times 20. Lakini Bwana akaponya hayo majeraha. Naongelesha mtu ambaye una uchungu mpaka umefanya maamuzi, sitawahi olewa tena, sitawahi oa tena, wanaume wote ni wabaya, wanawake wote ni wabaya. Nikwambie si wote wabaya. Lakini asubuhi ya leo naomba Mungu akakukumbuke. Yaani kwa wema wote ambao ulitenda na ukafanyiwa unyama, akakupe mtu ambaye mtafanana, mtaingiana naye, mtu ambaye ni mzuri sawia, yaani akupe wema, akutendee wema mpaka unaangalia unasema this is too good to be true, this is too good to be true. Haiwezi, hii ni ukweli kweli, yaani mpaka uamini, kwa sababu ni Bwana ameingilia na akutendee. Umekuwa na mikosi nyingi ikifuatana, Bwana akukumbuke. Umetenda wema, umesahaulika. Umefanya kazi. Unajua kuna mtu ambaye umeenda kwenye kanisa, umechapa huduma, wengine wanakuja wanaajiriwa kwenye ni kanisa, ni huduma, ni kanisa. Kuna kanisa ambazo lazima wanaajiri, lazima waajiri security, lazima waajiri wafanyikazi wa kanisa na kadhalika, wale ambao ni full time na kadhalika. Wewe umejitolea pale, lakini hawakukumbuki. Kaa tu pale. Na mwenyewe si kwamba uko sawa financially, you are struggling, lakini hakuna anayekukumbuka. Asubuhi ya leo si ukumbukwe. Pale kazini umefanya kazi mpaka unasema I'm being misused. Licha kwamba you're being misused, may you be remembered this day. Ukumbukwe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. May you receive a call. Upokee simu, upokee message ambayo ni moja tu, nibadilishe maisha yako. Kama niwe nazungumza nawe, sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Na unakumbukwa hii leo kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa. Usikate tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naam, nashukuru sana kwako wewe ambaye basi umezidi pale kwa ajili ya muda, upande ule mwingine imebidi tufikie pale. Lakini ninapoangalia hapa kinacho ni furahisha pale ni kwamba natumai, nahisi kuna mtu nazungumzia asubuhi ya leo. Na nahisi tu ndani mwangu kuna mtu nazungumzia asubuhi ya leo. Maana si hayo nilikuwa nimepanga kusema, lakini nimehisi tu Bwana akinijazia hayo kinywani mwangu nikujuze wewe. Kwa hivyo amini pamoja nami kwamba something is changing today. Kuna kitu kinabadilika maishani mwako, kwamba unakumbukwa. Kuna watu ambao walikuwa wamekusahau, yani wanakupita mpaka uko kanisani, wandugu wanakupita, wewe ni dada, wanakupita kama ndugu mwenzao, wamekusahau, wanaona wewe si dada. Mtu anapofikiria kuhusu kuoa anashindwa, hii church hapana, hakuna dada, wacha niende kwa church nyingine. Yani anaenda kwa church nyingine ila hali wewe upo, unashindwa itakuwaje? Kwa hivyo Ukumbukwe asubuhi ya leo. Iwe ni masuala yanahusu huduma, iwe masuala yanahusu finances, wengi ni masuala ya fedha, iwe ni masuala yanahusu relationships. Wengi wamevunjwa moyo pale. Liwe ni jambo lolote ambalo namwaminia Mungu, sema mambo hayo ni matatu tu. Huduma, finances na relationships. Mambo matatu. Si ukumbukwe asubuhi ya leo kwa haya mambo matatu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuonekanie. Sijui ni lipi ambalo wakumbana nalo, sijui ni hali ipi, lakini Bwana akukumbuke siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ukumbukwe na wanaofaa. Kuna watu ambao wanaweza kukumbuka tu wakipeana jina lako somewhere. Your life will change forever. Will change forever. Not only you, together with your family. Maisha yanabadilika forever. May that be our portion this morning. Oh God, may that be our portion this morning. In Jesus' name. Sijui ni hali ipi, lakini kumbuka kwa haya mambo matatu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema pote pale ulipo. Ninapoangalia pale, unaona mfalme alifika mahali akasema hapana. Nataka, kwa nini huyu mfalme alikuwa amekaa uongozini kwa muda? Mbona basi hangewatendea huo wema mapema? Mbona Yonathani alimsaidia, yes, na walikuwa marafiki, yes, lakini mbona hakutendea Yonathani, hakutaka kumtendea mapema? Mbona ilikuja tu saa hii at the appointed time? Mbona hujatendewa wema, umesahaulika muda huu wote? Kuna wakati unafika tu kukumbukwa. Ulikuwa unasema Mungu umenisahau, Mungu umeniacha, Mungu, watu tulisoma nao wote walishapata kazi, mimi ndio huyu nahangaika tu. Ukafika mahali ukasema watu ambao tuli age mates wote walishaoa, wanaendelea vizuri, mimi nimebaki kuhangaika tu. Yes, umekuwa complain, wacha complain. Unaenda kukumbukwa leo. Kilio chako kimefika mwisho. Kilio kinaweza kadumu usiku, lakini asubuhi yake yaja. Na asubuhi yako ndio hii kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi yetu ndio hii kwa jina la Yesu Kristo. Umetumiwa vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umelia vya kutosha. Asubuhi yako ndio hii, unakumbukwa kwa jina la Yesu Kristo. Sijui naongelesha nani na kutangazia asubuhi ya leo kwamba unakumbukwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuonekanie, akushindanie kwa hali zote, maana ni Mungu mkuu mweza wa yote, ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kumbukwa leo, kitaaluma yako, kihuduma, kiafya. Kumbukwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unanisikiliza, Mungu akubariki. Amen. Unakumbukwa leo. Amen. Shalom, God bless you. Iwapo ungependa kusemezana nami, tuombe pamoja na kadhalika, feel free. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza piga simu, tuma WhatsApp, tuma message na kadhalika, na Mungu akutende wema. So long as pia utume normal working hours. Ukituma between 9 and 6 ni sawa, lakini of course kama ni message unaweza tuma anytime, lakini usipige simu usiku wa manane East African time. I'm talking about East African time. Kwa hivyo basi nafikiri itakuwa vema hivyo, lakini zaidi ya yote nawapenda sana na unaenda kukumbukwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Waswahili nambari yangu ndio hii. Labda pia unasema kwamba ningependa kuwa baraka kwako. Feel it's okay, karibu sana. Unaweza sema kunywa kahawa ni sawa. Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49 ndio nambari hiyo, 0722 24 39 49. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click kwenye neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini. Rudia tena, click kwenye neno subscribe. It's so easy, takes just a minute of your time. Click neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa juu kuna link, highlight, copy and share kwa timeline yako na whatever. Na vile vile pia click thumbs up inamaanisha like, alafu hapa chini weka comment yako. Kama niyo nimezungumzia, sema tu amen, au vile vile pia waweza andika comment yoyote pale na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, na kujuza hivi, unakumbukwa leo katika hiyo hali. Kilio kinaweza kikadumu usiku, lakini asubuhi yake yaja. Asubuhi yako ndio hii, na ukumbukwe na yule mtu ambaye anafaa, yule ambaye ni destiny connector, destiny supporter, yule ambaye basi ni Mtu ambaye Mungu amekusudia. Zaidi ya yote, yani Mungu akukumbuke asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye. I love you.